Hola.
Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni habari za kusikitisha kidogo, habari ambazo zitagusa watu wengi sana, wadau wa mipira hapa nchini Tanzania na michezo mbalimbali hapa hapa ndani na nje ya Tanzania. Na hizi ni taarifa ambazo zinazohusu Mwalimu Kashasha, nguli wa soka Tanzania, Alex Kashasha mwenye umri wa miaka 64 amefariki dunia leo Alhamisi Agosti 19, 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Akizungumza na chombo kimoja hapa ni kwamba amesema kwamba mtangazaji wa TBC Enoch Bwigane ambaye amekuwa akitangaza pamoja na Mwalimu Kashasha katika kipindi cha michezo cha TBC amethibitisha kutokea kwa msiba huo. Kwa sasa Mwalimu Kashasha tuko naye tena, mwalimu ambaye ni mwalimu wa mpira lakini pia amekuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji nchini Tanzania, TBC, na pia amekuwa mtangazaji na mchambuzi mahiri wa mpira Tanzania. Kwa kweli kama hujawahi kumsikiliza Mwalimu Kashasha, basi nafikiri ukitafuta klipu zake ambazo baadhi ya mechi ambazo ameweza kutafuta, basi nafikiri unaweza ukaelewa na ukakubali kazi yake. Moja kati ya maneno ambayo alikuwa anapenda kuyatumia, alikuwa anasema fantastic football. Mwenyewe anavyotamka basi inaleta udambwi dambwi fulani ambao unakufanya kama na wewe unacheza uwanjani. Kwa hivyo Mwalimu Kashasha amefariki dunia na sasa hatuko naye tena. Mwalimu Kashasha, mwalimu nguli wa soka Tanzania, Mwalimu Alex Kashasha mwenye umri wa miaka 64 amefariki dunia leo Alhamisi Agosti 19, 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Global Publishers, mtangazaji wa TBC Enoch Bwigane ambaye amekuwa akitangaza pamoja na Mwalimu Kashasha katika kipindi cha michezo cha TBC amethibitisha kutokea kwa msiba huo. Kwa sasa ni kumwombea Mwenyezi Mungu ili ampokee mahala pema peponi na pia amsamehe dhambi zake Mwalimu Kashasha. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu katika tasnia ya michezo, tumepoteza jembe, tumepoteza kwa kweli nguzo muhimu sana katika tasnia ya habari. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa anafahamu vyema mpira wa miguu Tanzania na amekuwa akifahamu vipaji mbalimbali vya wachezaji hapa ndani nje ya nchi. Amekuwa akitangaza mpira kwa umahiri mkubwa sana. Ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba alikuwa ni jemedari wa kutangaza mpira nchini Tanzania, lakini kwa sasa hatunaye tena. Ameweza kufariki dunia leo katika hospitali ya Kairuki ambako alikuwa anapatiwa matibabu. Kwa sasa hatuko naye, swala la kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, na pia tutakuletea habari hizo moja kwa moja kama tutapata chochote kile kuhusiana na taarifa hii. Hapa ni Real Media, tunahakikisha kwamba muda wote tunakuhabarisha. Kwa sasa tumwombee tu Mwalimu Kashasha, Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake. Amina. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Real Media. Asante sana.